Wapenzi na wadau, tunawakaribisheni tena katika riwaya yetu ya Dili Chafu. Ni kunako sehemu ya 5. Karibuni sana. Mandhari ya mji wa Tunduma yalikuwa yamenitulia sana. Kulikuwa na wingi wa askari waliokuwa wakirandaranda maeneo tofauti tofauti, hali iliyopelekea kichwa changu kipate moto kidogo. Niliwaza kwamba eneo hili mbona kama lina ulinzi ambao una taarifa za ujio wetu, wamejuaje kama sisi tumefika maeneo haya? Sikupata jibu ndani ya halmashauri ya kichwa changu. Muda wote huo tulikuwa tumefika Tunduma, boda wajanja, hakuna hata mmoja wetu aliyesubutu kushuka ndani ya gari letu. Nia na mazumuni vikiwa ni kuchunguza usalama wa eneo hili ili tuanzishe mchaka mchaka wetu. Hello Jonathan, aliongea mkuu wangu wa mawasiliano mara baada ya kumuibukia kwenye line. Yapo mkuu, eneo hili kwa kweli limetutisha kiasi, maana ulinzi umeimarishwa kila sehemu, hali inayotuia ugumu wa kuanza kazi yetu. Nilizungumza kwa utulivu wa namna yake, hali iliyomfanya mkuu wangu wa mawasiliano atulie kwa muda. Jonathan, tambua ya kuwa wewe ni jeshi la watu 2000 mzee. Sidhani kama kuna mbuzi yoyote anaweza kukusumbua, maana siamini kama mahali hapo patakuwa na askari zaidi ya 500. Kwa hiyo fanya kweli, ila cha kufanya kila mmoja wenu avae earphone zake kwa ajili ya mawasiliano. Nataka nami niwalinde kwa namna ya pili huku, aliongea Bwana Charles, mkuu wangu wa mawasiliano. Maneno yaliyonipa ujasiri mwingi na hali ya kujiamini sana. Ila kuna jambo nitaka kujua kutoka kwake. Mkuu, sawa, wewe utatufanyaje backup ya ulinzi? Maana nijuavyo mimi ni kuwa mitambo ya mkuu wetu ina uwezo wa kuona mikoa ipatayo mitatu, nao ni ile iliyo pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam mkuu. Nilihoji mara baada ya kuona mkuu wangu wa mawasiliano kama ananiongopea vile mzee. Jonathan, Jonathan, tambua ya kuwa wewe ni mtaalamu wa mapigano na vita, lakini mimi ni mfalme katika nyanja ya mawasiliano mwana. Alinijibu kwa kifupi Bwana Charles, maneno yaliyonifanya nibaki nikitabasamu tu. Nikakata simu papo hapo, nikatafakari mambo kadhaa niliyoyaona kuwa yanapaswa kufanyiwa kazi. Maneno ya mkuu wangu yakabaki kuwa silaha kubwa kwangu. Majira ya saa 3 asubuhi dereva wetu akaliondoa gari letu eneo hili tulipofikia, tukaingia maeneo ya ndani ndani zaidi, jirani na mpaka wa Tanzania na Zambia. Watu teams, tukiwa timu ya mtu 7, tukashuka ndani ya gari letu tulilokuja nalo eneo hili, na kitendo bila kuchelewa faster tukaanza operation yetu ya uporaji kwenye maduka yaliyopo hapo mpakani. Kwa kuwa tulikuwa na silaha, ilikuwa rahisi tu kwetu kupora hela nyingi kiurahisi. Kama ujuavyo, wabongo wengi ni wagonjwa wa silaha kama bastola na bunduki. Na ujio wetu sisi hapa tulikuwa tumekuja na mitambo ya hatari hatari, silaha ambayo ilikuwa ndogo tu ambayo nilikuwa nimebeba mimi ilikuwa ni AK47. Ujinga na uzembe mkubwa tulioufanya mahali hapa, tulikuwa tunapora maduka mengi yaliyopo eneo hili. Japo tulifanya vizuri katika operation yetu ya uporaji, lakini kwa hili tulifeli. Tukiwa tumeingia duka la 7 na la mwisho kwa mujibu wa ratiba yetu, nyuma yetu hatukujua kilichokuwa kikiendelea. Askari wamefika nje ya duka mlioingia kwa sasa. Alikuwa maneno yaliyosikika kwa kila mmoja wetu kwa kupitia earphone tulizokuwa tumezivaa masikioni. Haya maelekezo yalitoka moja kwa moja kutoka kwa mkuu wetu wa mawasiliano Bwana Charles. Maneno haya hatukufanya tuahirishe kitu kilichotuleta ndani ya duka hili. Na hapo tulipora fedha kama ilivyokuwa kwa maduka mengine ya mwanzo. Nia yetu ikiwa ni kuwapumbaza askari hawa ili wajue ya kuwa hatuna taarifa juu ya ujio wao. Bila kulemba tukaanza kutoka mkuku mkuku ndani ya duka hili. Safari hii hatukuhitaji kuficha silaha zetu.
Kila mmoja alikuwa amekamata vyema mjegeje wake na mimi nikiwa ni kinara na AK47 yangu. Tulianzisha mashambulizi kwa askari hao tuliokuta eneo hili. Mkuu wetu wa mawasiliano hapa, kama alivyotuelekeza mkuu wetu wa mawasiliano hapo awali. Kitendo cha sisi kuanzisha mashambulizi kilikuwa cha ghafla mno na hali iliyopelekea askari wengi wapoteze maisha kwa kutokujiandaa vizuri juu ya mashambulizi yetu. Twendeni, tuondokeni, tuondokeni, maana ni kama tumevamiwa na Alshababu ndani ya mji wetu. Haraka haraka, hurry up, alikuwa ni maneno na maelekezo aliyokuwa akiyatoa askari polisi kwa kipaza sauti. Nasi hatukutaka hali hiyo itokee, tukazidisha mashambulizi kwa askari hawa, hali iliyopelekea eneo lote hili tapakae mizoga ya askari polisi hao na kukabakiwa na tukaanza kumwona askari mmoja mwenye kipaza sauti ambaye naye kwa sasa ameishiwa pozi. Tukiwa tunawaza jinsi ya kumfyeka askari huyo, mara tukamwona ameanza kutimua mbio za kufa mtu, yaani mbio zake hata farasi hamfikii mzee. Ikabidi tumwache. Dereva wetu Mr. Kizito akalitoa gari letu kwa spidi ya mwisho eneo hili la mpakani. Simamisheni gari lenu haraka iwezekanavyo, tusikia sauti ikituamuru hivyo. Wote hatukuweza kutambua haraka haraka ya kuwa sauti imetokea wapi, maana mbele yetu hakukuwa na sisimizi yoyote, hali iliyotufanya tushangae jambo hili. Oh, Jonathan, tumieni njia yoyote ili muweze kutoka eneo hilo. Juu ya gari yenu kuna helikopta tatu na ndizo zinazowaamrisha kusimama muda huu. Maneno haya alizungumza mkuu wetu wa mawasiliano Bwana Chazi. Kila mmoja wetu aliweza kuyasikia vyema kwa kuwa wote tulikuwa tumevaa earphone za mawasiliano. Hali iliyotufanya wote tufikirie kwa muda jambo la kufanya ili kukabiliana na swala hili. Kizito, simamisha gari, kila mmoja wenu ajipange kwa ajili ya mashambulizi na hakuna mtu yeyote wa kushuka iwapo amri ikitolewa na hawa mamwela. Nadhani tumeelewana, aliongea kwa mkazo. Hali iliyowafanya wenzangu wote waitikie kwa kutingisha kichwa. Bwana Kizito hakufanya makosa, akasimamisha gari letu sekunde 5 mbele. Mwendo tuliokuwa tunatembea ulikuwa ni mwendo kasi wa hali ya juu. Muda huu ndio tulikuwa tunaingia mji mdogo wa Vwawa. Ndipo mahali tulipokuwa tumezuilia. Helikopta hizi tatu zote zikashuka usawa tuliopo. Wakashuka wanajeshi wapatao 15. Wote shukeni ndani ya gari haraka sana, aliongea mmoja wa wale wanajeshi kwa kutumia kipaza sauti. Alivyomaliza kuongea nikashuka ndani ya gari nikiwa nimeificha silaha yangu. Muda huo sitaki kufanya maneno mengi. Nikachomoa AK47 yangu niliyokuwa nimeificha kwenye koti refu niliyokuwa nimelivaa. Nikaanza kufyatua risasi kama chizi nikiwa naangalia vizuri usawa waliopo hawa wanajeshi. Kwa kweli kitendo cha mimi kushuka kiutaratibu ndani ya gari na kuanza kufyatua risasi misili ya mvua kwa kasi ya ajabu kiliwafanya wanajeshi hao wabaki wamenitumbulia mimacho wasijue cha kufanya kwa muda huu. Wakaja kushtuka mara baada ya kuona wenzao watano wakidondoka kama mifuko ya gunia za mahindi. Tish, tish, man, shit, aliongea mmoja wa wanajeshi hao. Kisha wote wakaanza kunishambulia nilipo. Hali hii wenzangu hawakutaka itokee, japo nilikuwa bado sijawaamuru kushuka. Wote wakashuka kwa haraka ndani ya gari letu wakiongozwa na Mamba Aliyekuwa ameanza kujibu mashambulizi kwa wanajeshi hao. Macho na masikio yangu yakagonga pa mara baada ya kuona na kusikia. Ilikuwa ni risasi iliyofyatuliwa na mwanajeshi mmoja mwenye upara kiasi, ambao ilienda moja kwa moja kifuani mwa Mamba. Mamba! Nilipiga kelele mara baada ya kuona kijana wangu huyo akitapatapa mara baada ya kupigwa risasi. Hali hiyo iliyonifanya nichanganyikiwe, nikawa kama chizi. Nikamsogelea Mamba huku wenzangu wakiendelea kumiminiana risasi na hawa wanajeshi waliosalia, ambao nao wanaonekana ni ngangale katika uwanja wa vita. Hivyo mfikia nikachukua silaha yake na nikawa nimeshika silaha mbili mkononi. Bila kitete wala uoga nikaanza kusonga eneo walipo wanajeshi hao, yote ikiwa ni hasira ya kupigwa risasi kijana wangu Mamba. Risasi zikaanza kutoka katika kama ulezi kuelekea wanajeshi hao, nami nikazidi kuwasogelea eneo ambalo walipokuwa askari hao. Hadi nafika eneo walilokuwa wanajeshi hao walikuwa wamebaki watatu. Sikuwa na hali ya huruma tena kwa muda huo, japo wote wamenyosha mikono yao kuonyesha kuwa wamesalimu amri, lakini mimi sikuona haja ya kuwahurumia. Ilibidi niwafyekele wote mbali kwa kuwamiminia risasi moja moja za vichwa na kuwafuatiwa na risasi nyingi. Nilivyoridhika nikaachana nao, kisha nikarudi nyuma ya usawa wa gari letu. Wenzangu wakamuingiza Mamba ndani ya gari. Kizito akalisogeza gari letu mbele ya helikopta hizi, nami nikasonga mbele nikazitia risasi helikopta zote tatu, kisha nikarudi ndani ya gari letu na kuacha nyuma helikopta hizo zikianza kulipuka. Kitu kinachoniuma ni kumpoteza mwenzetu katika kazi hii ya leo. Japo Mamba hakufa muda ule ule alivyopigwa risasi, ila purukushani za kukabiliana na wanajeshi hawa zikapelekea Mamba kupoteza maisha. Hali hii imevuruga ratiba yetu nyanda za juu kusini. Tukanyosha moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Ujio wetu japo ulikuwa umejawa na simanzi nyingi, lakini kwa mkuu wetu haikuwa hivyo. Yeye alikuwa katika hali ya kawaida. Vijana wangu, kazi nzuri. Ninawaombeni msihuzunike kwa kumpoteza mwenzenu, kwani hii ni moja ya ajali kazini. Vuteni subira katika wakati huu, pengo lake litazibwa hivi punde. Kesho wote tutaelekea makaburi ya Kisutu kwa ajili ya mazishi ya mwenzenu, aliongea Cloud mkuu wetu mara baada ya kuwasili ndani ya ikulu yake Cloud White House. Asikwambie mtu ndugu yangu, mwenye pesa wacha aitwe mwenye pesa. Msiba wa Mamba ulihudhuriwa na watu wengi tena mashuhuri kabisa hapa nchini. Viongozi mbalimbali hapa nchini walihudhuria msiba huu, jambo lililofanya nibaki nikistaajabu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Alikuwa ni baba aliyevalia suti, aliyesimama mbele ya umati tuliopo, aliyeonekana ni mtu wa masuala ya dini, jambo lililozidi kunishangaza zaidi ya ise. Jonathan na timu yake wamempoteza kijana mmoja anayeenda kwa jina la Mamba. Cha kushangaza, katika msiba wake tunaona kuna umati mkubwa umehudhuria mazishi yake, na hiyo sio shida sana pia. Msiba unaendeshwa kwa dini ya Kristo. Je, kwa shughuli zao na mambo yao Hichi kitu kina kamkam. Tuzidi kusonga na mbele. Usikose kuungana nasi katika mwendelezo wa riwaya yetu hii pendwa ya Dili Chafu. Tunapatikana katika mitandao ya kijamii TikTok, Instagram, YouTube pamoja na Facebook kwa jina moja la Sengo Media au Sengo TV. Wewe search mahali popote mwanangu, utatcatch up. To follow, subscribe kwa habari mbalimbali. Yeah. Muwe na wakati mwema guys.